Kaa la Moto, umekuwa unafanya vitu vingi sana. Wewe ni freestyler. Lakini pia wewe mwenyewe unapiga karate. Ni mwana karate mzuri tu kwa mujibu ambavyo huwa nakufuatilia. Lakini pamoja na yote hayo, Kaa la Moto, umekuwa ukijua sana Bongo Flava. Unaweza ukatusaidia kutuambia hapo umeifuatilia Bongo Flava kwa muda gani hadi hivi sasa na nini hasa ambacho kilikuvutia kwenye Bongo Flava pia?
Ukiwa mpenzi wa mziki utafuatilia vitu vingi, na mi natokea Kenya, lakini hususan mji wa Mombasa. So Mombasa na Dar es Salaam ni pua na mdomo. Unajua masuala mengi yalipokuwa yanafanyika back in the days yalikuwa yanaweza kuvuka boda zile, unaona. Na mi ni Mswahili, mimi ni mtu ambaye misingi yangu mingi ni utamaduni wa Kiswahili na ufukwe wa East African, Afrika Mashariki. So yeah, Bongo Flava ikawa pia ni moja kati ya sehemu ya sisi kusikiliza. So yeah, ni muda mrefu, siwezi kujua lini haswa, but for me naweza sema kwamba yote yamefanyika kwa sababu ya sababu zake. So yeah.
Okay. Lakini pia umekuwa ukifanya jukeboxing kama sikosei, kwa maana ya kwamba kukariri mashairi ya msanii mwingine ambaye alishawahi kuimba wimbo wake. Umekuwa ukiimba sana nyimbo za Professor Jay, lakini pia za Farid Kubanda pia baadhi umekuwa ukizikariri. Hiyo fani pia uko nayo. Kwa nini ni nyimbo za Professor Jay na Fid Q? Kuna nini ambacho unakipenda sana kutoka kwa wasanii wawili?
Naweza kuwa najua verses za watu kibao sana. Sema kuna uandishi wengine tofauti unapozungumzia hawa ndugu wawili umewazungumzia, na hata sio wao peke yao, hata kina Jay Mo, unajua AY, Mwana FA, kina Joe, lakini labda nadhani ilikuwa ni kusikiza sana vitu fulani vya Prof na Fidi kipindi hicho, kitu kama hicho. But also mi pia ni shabiki sana wa mabrothers hawa, na mi kuwa shabiki inanifanya kabisa niamini walichokuwa nakifanya na kuendeleza ile culture na unajua ile misingi ambayo walikuwa wameiweka kipindi cha nyuma, ushaona. Uliniulizia about freestyle. Freestyle off the dome ni mitindo huru ambao nadhani watu wamekuwa selected, sio kila mtu anayo, unaona, ni watu wachache. Ngwea alikuwa nayo, may soul rest in peace. Brother I think mtu kama Zila, rest in peace, pia ni watu wachache walikuwa nao. Watu wengi wanafanya kama kina Nikki Mbishi still, unajua, yeah, so vitu kama hivyo. About karate, mi nimejifunza karate toka 1999 Oktoba tarehe 26. So mpaka sasa inakaa miaka 24 katika ngumi, na nilianza kuanza vita kabla kwa mchanaji. So for me it's a way of life, martial art. Yeah, na I live that culture. So na martial art, alafu pia art ambao ni artist ambao ni music. Yeah.
By the way, ukimsikiliza Professor Jay huwa kuna kitu gani sana ambacho unaondoka nacho mle?
The brother is humble. Unajua mimi nikisikiza hata mtu wa siishi katika mashairi peke yake, naishi katika uhalisia mbali na music. Last year I had a sat with Professor and Prof ni mmoja kati ya watu ambao wako down to earth despite being that big icon in East African rap, but Prof ni mtu ambaye ana moyo, ana utu na he's a father figure. Yeah, mimi alinikaribisha kwake. I saw how he's close to the family, watoto, mke wake. He's a charming brother, ni mtu ambaye anapenda maendeleo katika rap. Yeah, alafu pia ni kiongozi, ana hiyo unajua hiyo leadership skills. The same as Fidi, the same. Nadhani hii yote inakuja kutokana na siwezi sema ni being an old gamer, lakini nadhani ni mazingira ya watu waliokuwa wanaishi na hip hop yenyewe iko hivyo, real in reality, so unabidi uishi kiukweli. So what I pick from them is whatever the love they give to the society and the community in general.
Okay. Lakini by the way pia unaweza ukatuambia nini ambacho kinahitajika East Africa kwa hip hop ya sasa hivi, kwa sababu ilitokea challenge Mwaka ulioisha 2023, Khaligraph alikuja akaraise akasema kwamba East Africa yeye ndo kila kitu, na vilitokea ambavyo vilitokea. Unaweza ukasema kwamba inahitajika nini ili kuwepo kuna muunganiko wa moja kwa moja wa East Africa kwa maartist wetu sana sana katika culture ya hip hop?
May I believe in collaboration. Great artists collaborate. Great artists collaborate. Competition are for the failures. Saa zingine nasemaga hivyo. But competition is also good for the industry. It depends with which competition unafanya. But what we need in East Africa ni kuja kwa pamoja kufanya kazi nyingi ili mradi East Africa yetu ipate kuwa kidedea kama vile West Africa na South Africa. Tunahitaji kuja kwa pamoja na kuweza kufunguana hiyo marketing strategies na mipaka mingi, na tuweze kusaidiana pale ambapo tunaona hatusogei. If you have this opportunity na unaona kwamba huyu mwingine akiipata anaweza isogeza zaidi, let's do that, let's share, let's connect, let's network, unaona. So East Africa zamani ilikuwa hivyo. Back in the days I remember mtu kama Professor akija Kenya na Kotunako na uko fulani ama Mau Mau, unajua kina J Mo akihang na kina Teddy Josiah Langa, it was so love, unaona. So I think we really need to know what we need to bring back. But the good thing is love. We need to keep loving each other, alafu tuache, unajua, kurushiana madongo, kwa sababu East Africa sote tunatumia Swahili, so and Swahili ni inatuleta pamoja. So I think tuendelee kuandika content, tuendelee kusapotiana, tuendelee kusukuma, alafu tuendelee kuamini katika sanaa yetu East Africa.
By the way, Kaa la Moto, hongera sana kwa kila ambacho umekifanya mwaka uliopita. Tulikuona pia umemwalika Nikki Mbishi katika tamasha. Tamasha lilikuwa linaitwaje vile?
Fanisi Experiment.
Fanisi Experiment, exactly. Sasa katika kile ambacho umekifanya 2023, ni utaratibu ambao uko nao kila mwaka au ilikuwa ni kwa mwaka jana au iko vipi hiyo Fanisi Experiment kwa faida ambayo anatutazama pia?
Fanisi Experiment, shout out kwa waasisi wenyewe pale ambao ni mtu kama Ngala Chome, mtu kama kina, unajua, friends like Buddha Blaze, Kuto Mwagaradi na wengineo, unajua. Ni platform ya hip hop ambayo ilianzishwa for the growth of the culture. Alafu pia hiyo story za the vision ya hip hop, doing the live music, sio maboom kubaa tu na DJ peke yake. Hip hop ipelekwe in the commercial world, unaona. And also peace and love kwa Gecko Cafe, unajua, au ndo hapo ndo mkahawa wenyewe. So Nikki was the first person from Tanzania ambao ilibidi aalikwe ili mradi kuleta ile bond ya East Africa, unajua, na wapo wengi watakuja, haijakwama pale, ila kiharaka haraka tu Nikki is a brother na Nikki pia ana love Nairobi, na kipindi hicho pia nyuma kulikuwa kuna maswala hayo ya East African rapture, so we saw that it's only good kwa yeye kuinvitiwa kuja kufanya tamasha, and Nikki is one of that good rapper ambaye anahitaji maua yake, unaona, akiwa bado yupo hai. So yeah, and he's a brother to me so much, so it was only natural we have in Nikki, and it was the first trial. So after that successful trial, we are thinking of kuendelea sana kufungua hizo borders with different artists from Tanzania and Uganda, because at first ikianza ilikuwa ni wa Kenya peke yake. Of course iko Kenya, so watafanya Wakenya wengi, but East African rap ni kubwa, alafu inahusiana sana, so tukaona pia tunaweza kufungua borders baadhi. So yeah, and big up to Nikki Mbishi, he did a great job there.
Yeah. Nikupongeze pia kwa utulivu ambao huwa unakuwa nao katika kazi zako wakati una rap. Nilikusikia kwenye track ya hizo business nilipotoka, ulitulia sana mle na ulideliver vitu vizuri sana. Pengine kwa mwaka huu 2024 tutegemee nini kutoka kwa Kaa la Moto Kiumbe, hasa labda katika kuandaa album, labda mixtape na vitu vingine kama hivyo hapo?
A lot of surprises. I can't say much for now because ndo tumeanza mwaka, so we're still grieving, bado tuko kwenye space ya dua na unajua na kumwombea baba bado endelee kupokewa salama, but yapo mengi tu ni ya mwaka huu na Tuombe uhai na uzima. Mungu akipenda kutakuwa na surprises nyingi, sio tuendelee tu kufatana fatana kwenye vile vyombo vya dola na masuala haya yote ya mitandao. Yeah.
Pengine ambacho sijakuuliza lakini uliwish sana kuzungumza na wanayetutazama this time, nadhani muda wenyewe ndo huu. Karibu kuzungumza na watu wanaotutazama pia kupitia VOT Media.
Nawapenda sana. I love Tanzania and my brother Fid Q ameniambia msemo anasema kwamba sehemu yote ambao kokote ambao unakaribishwa mpaka ndani, that's home. So home is anywhere where love is. So yeah, Tanzania is home to me and I love all the medias, all the artists, all the entrepreneur, all wadau wote ambao wanakuwa na support good music, waendelee kusupport good music and tuendelee kushirikiana in East Africa. Jambo lenu, jambo langu, jambo langu, jambo lenu. So we all love.
Shukrani sana.
Peace and love, brother.